Kwamba labda ungekuwa na chama chako cha kisiasa mambo yangekuwa tofauti ungekuwa serikalini.
Yeah, kabisa. Ni kweli.
Je, labda huo ndio msukumo ambao uko nao wakati huu wa
Yes, hiyo ndio maoni ya watu wengi. Ni kweli tulienda kwa harusi na gari ya mwingine akatuchenga. Hiyo tumelearn bitter lesson and the mistake is mine, na nikubali makosa ni yangu because mimi nilikuwa mwaminifu sana, nikakuwa Mkristo, nikaamini President William Ruto, lakini yeye hakuwa forthright, alituchenga. So another day kwetu wanasemanga kufanya makosa sio mbaya, ubaya ni kurudia. We'll be more careful and I am listening to people, they are telling me what we need to do. Another time hatutajipata katika ile nafasi tuko nayo saa hii, so tutapanga vizuri.
Swali la pili, Mheshimiwa, inasemekana kuwa pia vyama vya kisiasa is for the highest bidder. Wakati unatarajia kutengeneza chama chako, labda unaweza kuongea kuhusu hilo jambo. Swali lingine ni kuhusu prophecy ya Elijah Masinde. Juzi alisema ya kwamba kuna prophecy kiti cha urais kitatoka from the Lake region. Labda una maoni yapi?
Vilevile kuangazia, kuna swali msikilizaji anauliza, umesema kwamba baadhi ya viongozi kutoka Luhyaland ni waoga, hawawezi kumface rais na kumuuliza. Je, wale ambao unashirikiana nao kutoka Western unaona kwamba wako sawa, wanaweza face mtu na kuweka mambo mezani?
No, I have listened to some strong leaders from Western, Senator Osotsi is a very strong guy. Huyu Sifuna, they are leaders who are also strong. I didn't say all of them. Quite a number of leaders from tuko na Eugene Wamalwa, kiongozi wa maana, Natembeya ni kiongozi wa maana, huyu Cleophas Malala, Osotsi nimemsikiza vizuri, huyu kijana Salasya. We have got strong leaders in Western. All is not lost. Na najua watatetea watu ya Western. Mimi hiyo, how far are we? We are almost finished.
Yeah, we are almost finishing.
So wacha niseme namna hii nikimalizia.
Ehe, kuna suala moja ya kwamba juzi juzi ukaona ANC ikavunjwa ikapo hivyo.
Wow.
Ford Kenya bado. What's your comment? Alafu number two, Is this country on the right direction?
I don't know, sijui.
Jambo la tatu alafu la mwisho kabisa useme ikutoke.
Sijui.
Unafikiria nini kuhusu wananchi wa Mulembe?
Sijui kwa nini Musalia ameamua kufold chama yake aende UDA because kama angeona ile shida sisi tumepata watu ya mlima kuwa kwa UDA bila chama yetu, lakini hiyo ni shauri yake. Hatuwezi mwambia vile atafanya. Tutamwachia hiyo, that is up to him. Mambo ya prophecy ya Elijah Masinde, and this is my last word to the people of Mulembe, ile umeniambia niseme nitoke. Yeye alitoa prophecy ya kwamba uongozi wa Western utatoka kwa ziwa. Haijafanyika mpaka wa leo, mpaka wa leo. Na kijana Wamalwa alifuata hiyo, akatembea na Jaramogi, haikupatikana. Nafikiri kwa umaarifa wake na uongozi wake akaona abadilishe, akaenda kwa mlima, akatafuta Mwai Kibaki akapata, isipokuwa kwa bahati mbaya akaaga dunia. Mwai Kibaki alikuwa muungwana sana. Alipokufa akachukua Moody Awori, kwa sababu hiyo sisi ni waungwana, watu ya mlima, tukiagana kitu tunafanya. 2007 mkawacha hiyo barabara, kijana Wamalwa, mkarudi kwa mambo ya Elijah Masinde kufuata ziwa. Mumekosa miaka hiyo yote. Nimeambiwa kuna msemo ya Waluhya ya kwamba nyati akivuka mto afaulu apite vizuri, mtoto wake hupitia hapo. Katika safari yenu Kwetu inaitwa Rugendo, kwenu inaitwa Loketo. Mufikirie, kwetu tunasemanga tunarudisha Rui Mukaro, tunarudisha mto pahali ilipitia. Hata mto ikipita wapi lazima inarudi pahali ilipitia. The river follows its course. Mimi kuona kwangu, siku mliangalia mlima mlifaulu. Mimi nauliza jamii ya Mulembe, muangalie mlima wakati huu. Mtu yote amekuja mlima amepata. Nyinyi kupitia Wamalwa Kijana, siku mlipata, mliangalia mlima mlipata. Na nyinyi ni wengi. Na nyinyi mko na mlima yenu pale inaitwa Elgon. Na sisi tuko na yetu. Yenu kwanza ni number 2. Sisi kwa population we are number 1, you are number 2. Kwa mlima yetu number 1, yenu number 2. Hii milima miwili ikishikana, tutapata ushindi kubwa sana. Round 1. Sitaki kusema huyu Elijah Masinde alikosea, lakini hata ukipanda maharagwe mwaka huu ukose, upande mwaka ujao ukose, upande mwaka mwingine ukose, si unabadilisha unaweka maharagwe tena. Kwa hii safari kijana Wamalwa alipanga akakuja kwa mlima akapata, akakuwa vice president wa Kenya. Kwa hivyo mimi nataka kuambia nyinyi, mimi si mtabiri kama Elijah Masinde, lakini kwa uwerevu wangu na ujinga wangu, uongozi wa Mulembe utatoka kwa mlima. Kwa hivyo naalika nyinyi watu ya Mulembe Nation, sisi mila zetu zinafanana, sisi ni Bantu, hata lugha yetu tunaelewana by the way, hata desturi, mila, circumcision, nini what nini, mambo yetu mingi inafanana, we are like minded. Na sisi tulionyesha kwamba sisi ni wangwana. Siku Mwai Kibaki alipatia Wamalwa, alipoaga dunia akapatia Moody Awori, which means sisi ni watu ya kuaminika. Hata ukiona vile tulisaidia Rais William Ruto, tulikuwa tumemwahidi kama jamii. Uhuru aliporuka tukakataa kufuata Uhuru, tukaamua tutimize ahadi kwa sababu sisi ni wangwana. Kwa hivyo katika Jamhuri ya Kenya kama kuna watu wangwana ni sisi. Na ndio uliona Rais William Ruto amekuja pale kuniharibia jina kwa sababu anaona tukishikana tutafaulu. Huyu mtu ni mkabila, siku nilimsaidia hakusema mimi ni mkabila. Sana anaona mimi nataka kusaidiana na watu ya Mulembe, anasema mimi ni mkabila. Msikubali hiyo. Hiyo ni uchochezi na porojo na uongo. Mimi naambia nyinyi muungane. Na mko na bahati, mko na viongozi wanaweza unganisha nyinyi. Eugene Wamalwa ako pale, Malala ako pale, Natembeya ako pale. Muungane, mkuje tuketi na watu ya mlima. Numbers yenu iko sawa. Hata sioni pahali ingine mnatakiwa kwenda kutafuta marafiki. The natural partner of the Westerners is a mountain. Because your numbers and ours put together, it's over. It's over. There is nothing to discuss. So mkuje tufanye kazi pamoja na mfuate vile kijana Wamalwa alifanya marehemu, alikuja mlima mkafaulu. Mkija mlima tusaidiane, tuheshimiane, tukuwe waangwana. The Mulembe Nation will flourish. Mtakuwa jamii ya kuheshimiwa Kenya, mtakuwa jamii ya kupata maendeleo, mtakuwa jamii ya kupata nafasi ya uongozi, na mtajivunia uongozi ambaye italetwa na numbers yenu ambaye iko juu sana. Tena mumesoma vizuri sana. Kama kuna watu wamekula vitabu sawa sawa katika hii Jamhuri ya Kenya ni watu ya Mulembe. You guys are educated. You have professors, you have doctors, you have professionals, you have very competent people. The only thing you need is a formula. And the formula is simple. Be united and talk to the right friends. And the most wale marafiki ambaye formula ni rahisi sana kufaulu mkiwa na hawa ni watu ya Mlima Kenya. And we are waiting for you. Our arms are open. We want to support you. We want to work together.
We want to form the government together. We want to develop this country together. Ndio tuweze kufaulu.
Mheshimiwa Rigathi Gachagua akizungumza.